Na chuki kwa viongozi waliopo, astaafu na aache ulalamishi.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Chama cha Mapinduzi CCM kimemtaka Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba kustaafu kwa utulivu na kuacha kutoa malalamiko dhidi ya serikali kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ikisema kuwa anapaswa kutumia busara na hekima kuishauri serikali kupitia njia za faragha. Akizungumza na wanahabari jijini Dodoma siku ya hii leo, katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Taifa, Kenan Kihongosi, amesema chama kimesikitishwa na kauli za hivi karibuni za Jaji Warioba ambazo CCM inaziona kuwa zinaonyesha chuki na ulalamishi, hasa ikizingatiwa kuwa zimetolewa siku chache tu baada ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Kihongosi amesema inashangaza kuona Jaji Warioba akitoa kauli hizo muda mfupi baada ya kukutana na rais, akieleza kuwa ni vyema aendelee kupumzika kwa heshima inayomstahili kama kiongozi mstaafu. Ameongezea kuwa Jaji Warioba ana uzoefu na nafasi ya kuishauri serikali kwa hekima kupitia mamlaka husika badala ya kuwasilisha malalamiko hadharani ama kwenye mitandao ya kijamii.
Na alikutana na tume kama ambavyo unasema, lakini pia alikutana na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na baada ya pale alikwenda kuzungumza na vyombo vya habari baada ya kufanyiwa nafikiri mahojiano. Sasa unaniuliza kwamba umesema kama chama ni nini msimamo wetu? Sisi msimamo wetu ni kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu huo ndio wajibu wetu kama chama. Wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha chama kinaenda kuleta maendeleo kwa umma kupitia serikali yake, na chama chetu cha Mapinduzi ambacho ni chama cha Watanzania wote huwa hakijadili watu. Sisi tunajadili hoja na mambo ya msingi. Kwa hiyo kwa mzee wetu mzee Warioba, tunachoweza kusema au ninachoweza kusema kama msemaji wa chama, moja, tunamheshimu, lakini pili, astaafu vizuri, astaafu vizuri kama ambavyo wastaafu wengine wamestaafu vizuri. Tulikuwa na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Msuya, sijui kama mmewahi kufanya naye mahojiano yoyote. Amemaliza kazi yake, ameacha wengine waendelee na nini na kazi na utaratibu wa viongozi. Hata mzee Jakaya anamnukuu, aliwahi kusema siku moja kwamba yeye akiwa rais, mzee Mkapa alikuwa anakwenda Ikulu bila hata kupiga nini hodi, anaenda na anamshauri. Sasa unaweza ukastaajabu kwamba Mheshimiwa Warioba amekutana na rais siku nne hazijapita, yupo tena mtandaoni. Sasa inasikitisha kidogo, lakini tunachomuomba kwamba astaafu vizuri, aendelee kupumzika, lakini asiwe na chuki kwa viongozi waliopo, kwa sababu ana uwezo wa kushauri na kufika katika mamlaka husika na kuweza kuishauri kwa hekima kuliko kwenda kulalamika kwenye mitandao, kwa sababu kiongozi unapolalamika kila siku mtandaoni, sasa unakuwa na maswali mengi. Kuna hoja moja alizungumza, mfano kwamba polisi walimsimamisha wakamwambia nini. Sisi tunajua mstaafu yoyote, hata mzee JK mfano, akipita na gari ana escort, hakuna polisi anaweza kusimamisha huo msafara. Sasa nyinyi mnaweza mkajua ni kweli alisimamishwa au hakusimamishwa. Mimi nisiongee zaidi, lakini tunamuomba tu, kuna mheshimu, astaafu na aache ulalamishi. Asante.